Na hizo idea zako unanipigia makelele mimi. Eh? Hivi nyinyi watoto maskini mkoje? Yaani itakuwa familia yenu mko wote hivi, hata mamako itakuwa alifanywa kama wewe unavyofanya. Nakwambia hakuna cha kulia.
Unatoa hiyo mimba utoi?
Natoa.
Kwambia kwa mara ya mwisho, unatoa hiyo mimba utoi?
Natoa.
Unaumwa?
Hapana.
Hapana, hauko sawa. Sema ukweli, kama unaumwa nikupeleke hospitali. Eh?
Hapana mama.
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Hapana, si kweli.
Niko sawa, nahisi ni ndoto.
Ndoto? Niambie ukweli, mimi ni mama yako.
Hapana mama, niko sawa.
Ja kwanza nisambaze.
Leo miguu itakuwa kama mtoto mchanga eh?
Ndo nitafutie zawadi. Maana wewe zawadi mpaka Valentine.
Usijali mama, usijali. Usijali.
Haki ya Mungu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mama.
Marhaba. Wewe mmetoka wapi? Mbona mmepita nyote mmeinamisha vichwa?
Hamna mama.
Au ulikuwa na kakako kanisani?
Hapana, nimekutana naye tu hapo getini.
I'm coming.
Hai, vipi mwenzetu? Hmm? Manake naona umetupita bila hata salamu. Kulikoni?
Hapana mama, kichwa kinaniuma sana. Na hivi kadri nauzidi kuongea ndo kinazidi sana.
Basi ngoja nikakuchukulia dawa.
No, hakuna haja mama. Nimeshakunywa painkiller.
Aha. Kapumzike mwanangu basi.
Haya mama, asante kunijali.
Haya baba.
Sema my dear, sikujua kama ningekushtua kiasi hicho. Vipi, pole sana sasa. Ndo unatoka shule au?
Ndio, nimetoka shule alafu nikaenda kanisani.
Wow. So natumaini utakuwa umetuombea na sisi wakosefu eh?
Wakosefu huwa hawajitaji.
Sasa mimi najitaja kwa sababu muda wote nimekuwa nikiwaza pesa na simfikirii Mungu. Sasa wewe huoni hilo kwamba ni tatizo?
Kwa vile umejigundua mapema, basi ni rahisi kubadilika. Na mimi nitakuombea kwa Mungu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Asante sana mpendwa. Ila unaonekana uko sawa eh?
Ushaanza?
Sasa nimeanza aje wakati darubini yangu inaonyesha kwamba uko sawa? Na naomba usinifiche.
Hamna, mbona mimi niko sawa?
Linda, unajua mimi nakujua wewe vizuri eh? Nimekuona tokea unakuja huku, umevaa sura ya mbuzi. Hauko sawa Linda, na usinifiche tafadhali.
Hamna. Unajua wewe unaongea sana eh?
Sio kwamba nina maneno mengi Linda. Unajua nilikuahidi kwamba nitakufanya uwe na furaha muda wote. Umeelewa? Sasa kama hivi unapokuona kwamba hauko sawa, kwani kukuuliza kuna tatizo? Eh? Eti. Kuna tatizo kukuuliza au kwamba nakuboa kwa maswali yangu?
Hapana.
Eh.
Haujaniboa. Ni kwamba hamna chochote kinachonisumbua. Nataka tu kuwa nyumbani.
Na sikiliza Linda. Mimi leo nataka uniambie. Kwa sababu mimi nahisi kwamba kuna kitu unaficha. Unacheka. Unajua tunaweza tukakesha hapa mpaka asubuhi usiponiambia. Bado hutaki kuongea eh? Haya, takesha hapa basi.
Ni kweli.
Ni kweli.
Na tatizo.
Futa basi machozi basi. Sawa. Sawa.
Kuna kitu kinanisumbua sana. Na kinanitesa sana.
Ndio maana ni vile nimekuambia hivi. Naomba sasa hivi tutoke hapa tuende kutafuta sehemu nzuri ya ambayo tunaweza tukaongea, ukanielezea mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nakuahidi kukusaidia kadri ya uwezo wangu. Sawa, usilie basi Linda. Sawa. Okay basi. Tulia basi.
Hata hapa tunaweza tukaongelea, sio mpaka niingie ndani.
Sasa kwani tusiingie ndani sasa jamani asi?
Taingia ndani siku nyingine, usijali.
Okay, sawa basi kama wewe ndio umeamua hivyo. Niambie sasa.
Yaani hata sijui nianzie wapi.
Oh, Linda. Anzia sehemu yote ile panapofaa. Mimi nakusikiliza.
Kaka John, wewe sio kunifanyia hivi. Wewe sio mtu wa kunifanyia hivi kabisa.
Linda. Acha tulale bwana. Hayo mengine tutazungumza baadaye. Sawa mpenzi?
Mimi sio mpenzi wako. Mimi sio mpenzi wako hata kidogo. Usiniite hivyo. Toni. Nimebakwa na kaka John.
Umebakwa? No. No, Linda, mimi sijakuelewa. Unasemaje?
Nimebakwa na kaka John.
Mtoto wa yule mama naishi naye.
Pole sana Linda. Linda, samahani kwa maswali yangu. Hivi Linda, wewe wazazi wako wako wapi? Nyamaza basi kulia Linda basi. Eh? Wazazi wako wako wapi?
Baba na mama yangu walifariki mwaka juzi.
Ai.
Na shangazi nilikuwa nikiishi naye aliuza kila kitu. Nyumba tuliokuwa tunaishi, yani kila kitu. Wakati huo mimi nasoma, kwa nikakosa msaada wote. Ndio huyu mama sasa akaamua kunisaidia niishi naye, lakini naishi naye kama house girl. Kwa hiyo wala sio wazazi wangu halisi.
Sasa Linda, na huyu shangazi alofanya mambo yote haya baada ya kuuza kila kitu, yeye kwa yuko wapi sasa hivi hadi muda tunaongea?
Kwa mujibu wa mama, anasema ataenda Uganda, aenda kuishi Uganda.
Lakini shangazi yako na roho mbaya sana. Ila nikutie moyo tu kwamba haya ni maisha, siku zote yana ups and down. Sawa? Na hebu niambie vipi kuhusu swala la kubakwa? Umejaribu kumwambia mama yako?
Hapana, siwezi.
Hapana. No, Linda. Hilo no, hilo sikubaliani na wewe. Kwa mujibu wa sheria za nchi, sawa? Huyu mtu ilibidi sasa hivi ameshatumikia miaka 30.
Toni, nitaanzia wapi?
Huyu sikiliza Linda. Ukitoka hapa direct nenda kaambie mama yako. Sawa? Kaambie mama yako kuhusu unyama aliofanya mtoto wake. Na haijalishi kabisa kwamba atasimama upande wako au wapi. Sawa?
Toni, siwezi. Kaka John aliniambia kama nikimwambia mama na yeye atasema mimi ndo nimemsumbua, mimi ndo nimemfuata chumbani kwake utupu. Toni, mimi nitafukuzwa. Toni, mimi nitaenda wapi? Nitaishi vipi? Ukizingatia yule ni mtoto wao wa pekee.
Haijalishi bwana. Unampenda kitu gani?
Na mimi napenda masomo yangu, napenda kusoma. Nikifukuzwa mimi itakuwaje? Toni, ni bora nivumilie, bora nivumilie nimalize masomo yangu.
Si kwa hilo. No, si kwa hilo. Linda, naomba nikuendelee kukupa pole kwa ukatili uliofanyiwa. Najua unapenda sana kusoma, kwamba ili hata siku moja uje kuwa naishi na maisha yako, sawa? Lakini Linda, kwenye hili huwezi kusoma vizuri, na hata kama utasoma huwezi kufaulu vizuri, eh? Kwa mimi ushauri wangu, tafuta muda, mwambie mama yako, sawa? Unasikia? Mwambie mama yako, na hata kama akikufukuza, mimi niko tayari kutafutia sehemu nzuri ukakaa ukaendelea na masomo yako. Nitagharamia kila kitu, ila nataka umwambie mama yako ili wewe nawe uweze kupata amani ndani ya moyo. Eh? Please do that. Huh?
Sawa, nitajitahidi,
Good.
ila naomba ujue maisha yangu iko mikononi mwako kwa sasa hivi. Tafadhali naomba na wewe usije ukaniacha.
Au kanifanyia vitendo ambavyo kaka John amenifanyia.
No, Linda. Mimi nafanya hivi sio kama wewe ni mpenzi wangu. Nakusaidia yeye kama rafiki yangu, tena rafiki yangu wa kawaida tu kabisa. Sawa. Naelewa.
Asante. Basi mimi naomba niende nyumbani, sichelewe.
Kozi. Ya, sasa naomba uchukua hizi ndio namba zangu, sawa? Kwa unipigie kesho baada ya kuzungumza na mama yako. Sawa?
Asante.
Please keep your promise, eh?
Hanging round after last orders, we're still so far from home.
Ninachokwambia mwanangu unasema sicho. Kila ninachosema unasema sicho. Sasa ni nini sasa?
Ni kuhusu kaka John.
Nimepata virusi vya ukimwi.
The world. As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been
Majibu ya watoto wenu.
As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go. As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go. The weight of the world on your shoulders, always ending up the same. Crescent moons have all gone home.